Shem, unaendeleaje sasa hivi shemeji yangu?
Shemeji, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa bado nipo hai, maana maumivu ninayoyapata namwachia Mungu.
Kwa sasa hivi unata nafuu kidogo.
Bado nasikia miguu na kiuno ndo vinauma sana, kwa kuwa kama ulivyosikia mganga alivyosema kwamba siwezi nikatembea, maana nilipata mshtuko wa kiuno na miguu vile kupooza.
Ni hatari sasa. Mkeo alienda
Ametoka hapa sasa hivi.
Poleni sana Shem.
Asante.
Sitakuwaje kuhusu ile matibabu ya asili? Itakusaidia au?
Shemeji, unajua vitu vyote tunaviacha kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu, maana natumaini itanisaidia, nina imani.
Iwe hivyo. Okay, poa poa Shem. Mungu atakusaidia utapona. Sisi tu tunakuombea Mungu shemeji yangu. Kwa hiyo utapona babangu, sawa? Nitaka niwaache, nitaka niende zangu nyumbani. Si unajua mjomba wangu yule ni mkali mkali, akikuta sipo hapa itakuwa ni kimbembe.
Lakini rafiki yako pia yupo mbali, huenda labda ungemsubiri.
Naona muda umeisha. Ile nisimkutie yule mzee akaanza kunisumbua saa hizi. Natoka hapa sijui naenda wapi. Mimi sitamani kukuacha hapo peke yako shemeji yangu. Mimi ningetamani hata mke wangu angefika afu mimi niondoke, lakini naona muda ndo kama hivyo.
Karibu tu.
Usio lialia bwana Shem, utapona.
Ndio shemeji, Mwenyezi Mungu atasaidia.
Kwa ukianza lia na sisi tufanye tulie au? Na ndio maana mke wako kwa chicha peke yako utakuwa unasikia sikia huzuni na kuwa unajisikia sikia kulialia. Hamna bwana, usio leo ni mtoto wa kiume, changamka bwana. Usio unashonsha udhaifu mbele ya watoto wa kike. Poa Shem, bye.
Karibu.
We. Orje. Ne chef déjà.
Emplacement des jambes. Les marches ou bien équitérales. Tangu utambie. We.
Wewe sio kuongea na mtoto wa kike, ongea na mimi wewe. Vipi? Ona sharubu zako utafikia nenda kwenye enzi.
Ni motano bi motano.
Unatafuta nini kwanza? Unahitaji nini?
Ona weye. Na uwezi ukanitisha na kitu hata hiki.
Kwanza unatakaje kwanza?
Shida nyie.
Ababy sikiliza, ngoja kwanza. Wewe unatakaje?
Ni bebi wako.
Sikiliza, nitakutoa meno ya sebleni wewe, sikiliza wewe.
Mnanisumbua tu, mnanisumbua sumbua.
Mimi sio mtu wa utani, umenielewa?
Hebu acha bwana.
Ona mbona bwe buhio.
Haya ishi. Wewe sina mke.
Na mke.
Na wewe sina mke.
Bibi acha ushamba basi.
Shida nini? Unanitaka. Na wewe sina nitaka.
Nakutaka.
Mbona unataka nini bwana?
Penye wote mnanitaka. Piganeni hapa sasa. Na atakayeshinda ndo atakayeshinda.
Baby, eti bino wawa.
Wewe unataka mimi nifilisi mtu au nipate kesi sasa hivi.
Leka nilo chu. Be, si ulisema tupigane.
Ya mpigane.
Ah.
Siamui.
Tuli hapa eti ni bichobe pigo cheze. Chunga nipunguze uzito. Huko hapana uniote.
Dai. Mapigo gani hapo?
Eh bwana, tulia nikingaliki mzoezi. Sitaki unisogelee.
Yaani mimi naangalia mapigo yako unataka kupigana hapo hadi unanichekesha kweli ya Mungu.
Wewe tuwekee budongo tupapule.
Unataka mapigo ya kitoto si ndio?
Kama utopapulu uache na beba.
Wewe mzigo gani? Mimi nishapata tayari sasa. Unataka.
Na mimi napapula.
Ah baby sasa pita sasa.
Baby pita.
Maana sikiliza wewe, sikiliza mzee wangu.
Ye.
Usiniangalie kisi mimi nilivyo hapo nachukua kama mapiga wewe.
Nataka kupigana makofi wewe.
Wewe unatakaje? Wewe unatakaje na kwa wewe unatakaje?
Ndio mbona ya bwana.
Sasa mapigo baby ndio mapigo.
Huyu amue. Huyu amue baby.
Wewe unatakaje?
Ndio pigo zako hizo kubwa.
Wewe pigo zako unazijua pigo wewe. Baby, mbona unataka kunitafutia kesi baby? Mtu gani wewe hapa kupigana
Mimi na pigo no tena one ewe.
Wewe hivi hujanielewa kitu eh? Eh? Jamani. Eh? Eh?
Ni mwandoko kenja. Mbona kama unanionea ndugu yangu? Kwa nini lakini?
Baby, naona kama ni vitu kwa kweli hapo. Kweli, naona kama ni vitu. Wewe unatakaje? Eh? Wewe unatakaje?
Baba, usiniache tu nibebe mtoto baba.
Wewe unatakaje? Wewe nipatie mimi mtoto. Unajua gharama mtoto?
Abala ine mwiko batana. Na haya.
Unajua gharama mtoto?
Baba yangu, sitarudia tena.
Unajua gharama mtoto?
Niache tu niende kwangu. Ye. Basungi.
Toka toka. Oi, baby, hii ndio mambo kama nataka kunitesa kesi. Nenda kule basi.
Choo yako iko wapi?
Choo yangu iko wapi? Unatafuta nini sasa?
Si unanipiga penye makalia na zijana mavi bwana.
Hebu nenda sasa huko. Ah. Alafu unachana viatu vyako vyote.
Nitakuchongea kwa kaka yako.
Nenda huko. Hebu nenda huko bwana.
Sitapiganaka na weye tena weye, huko muuaji. Naenda kuchongea kwa bibi yangu leo kama ulinipiga sana weye.
Kama mwambie, kama utamwambia basi ache. Bibi yako nani?
Bibi yangu.
Bongo hapa mbo wewe.
Na wewe naye nitaenda kuchongea kwa kaka yako, nilipigwa na huko hapa.
Achana naye basi, nani atafanyaje kwani?
Achana na nani wewe?
Wewe kufuata hapo, sikiliza na kufuata hapo ujue.
Ulita watawabu chabasungi nose na uchi okomba jutale batu. Lakini obeniso siendi weye.
Hebu nenda huko mbwa wewe. Nenda.
Siendi.
Hujasikia?
Naenda.
Nenda sasa.
Na yengine siku usikuwa nisemesha
Nenda huko. Mbwa wewe kabisa.
na usikie kula kwetu.
Mbavu.
Wewe njoo bumbafu wewe. Pia sasa nikuonyeshe kama uko mwanaume.
Wewe unataka nikuje hapo.
Kuya, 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 kuya.
Hebu nisubiri sasa hapo.
Kuya.
Nisubiri hapo. Sasa baby mwenyewe angalia kwanza wanaume mimi kupigana nao sasa. Mtu gani unataka mimi nimuue basi tu? Eh? Kumbe unatoka na wazee sasa, si ndivyo?
Mtu unakuwa na akili kwanza muda mwingine baby. Mtu gani huyu? Si nitaamua bure napata kesi tu. Wewe unaangalia wewe naye muda mwingine inakuwa ni vizuri. Basi subiri sasa mimi nifunge nyumba ya watu hii.
Imekuwaje umeleta viatu mkononi?
Ye, ebindi byele mabo. Nilikuwa vuka mto. Mto ilijaa. Ilijaa sana mtoni.
Mbona hujaroa?
Eh?
Mbona hujaroa?
Si niliruka. Hiyo hiyo ndio salamu.
Hata naona unaweza kusalimia. Umekuja na viatu mkononi, nani sweta hilo ipo mkononi. Sasa mimi nifanyeje hata hiyo salamu?
Kumbe una heshima tena weye. Eh? Nasema hivi, kesho chichobe njwele chilete mitungi nimone chasaka munchwe. Unasikia? Sino ntakula na we chungu moya kwa sababu yako wei nishakuya napondwa. Unajua kipigo kile nilikutana nacho huko wei, mi ndo nilipigana mie, nilipiga mtu leo mpaka nilitaua.
Sasa mimi umepigwa kwa sababu yangu, mimi nimefanyaje?
Sikia nikwambie, mi sijapigwa kwa sababu yako, bali naboshika na apikana o ona achwa pigo hii moya tu njo nilipigwa kama moja takatifu. Unasikia? Nisha pia napigwa ye, nisha pia napigana huko mimi.
Mimi nilijua kama utapigwa. Sababu ya kupigwa ni nini? Kama sio ya kwako vya wanawake hivyo na kupenda wanawake.
Mimi
Eh. Mimi kwa
sio vya bana bake, sio vya bana bake ye, vya wanawake. Bali kipigo kia nilishushiwa leo ni kia uonevu.
Ulionewa na
Nilogota franka. Kumbe senye nilizilogota omudengulia benyu.
Eh. Nisamee bure.
Ye.
Hakudangulia.
Hawezi lala hemu humo.
Eh, umefukuzwa huko ulikotoka mwana.
Uende kwenu. Hiyo akili yako potofu, na ndio maana vitu vingine we hauna akili. Babikana nyago. Mbona kichwa chako kwa vide we. Ile chungu mulikuwa kambare, mbona iko nje karibu na masani nitaoshwa. Kambare. Unaona weye? Unaona wewe? Naweza kutandika chungu saa hii weye.
Wewe unataka kunionea nimefanya nini?
Sasa na kwa niko na macho yako wewe. Butombane bwangu bwe bulikuwa mubulienda wapi wewe?
Vile kisu umeenda umekula, ulikuwa tegemea utazikuta tena ziko kwenye sufuria.
Sasa hizi zangu tombane. Njoo zenye uliona wewe ukule wewe.
Tombane, yaani usikia hata aibu. Mbona umeenda umekula ugali asubuhi?
Mimi ndio kweli dangulia zangu tombane mimi. Sikia nikwambie, sikwenda kurowea.
Tombane mie.
Sikwenda kurowea wewe. Nilienda kuhangaika pale kumtaru kutafuta hizi matombane juu nipate tombane nije nikule huku zangu tombane. Sasa wewe unatia zangu tombane sasa ni zako weza kukula wewe. Nasema hivi. Leo usiku angato watu wanatwani tombane. Tushilale mwenu nyumba.
Mimi mwenyewe sikulagi kambare. Sasa unataka kunifamia kwa nini?
Nipishe.
Ndio uvamizi huu.
Mpuzi, kumbe uko mwanamke wa bure sana weye. Nilikuwa naweza kisi ulunguza nywele na akili zilichangia. Kumbe wewe uchiki akili osa. We kosa suru ujaliwe tabia. Chukua chungu yako endosha. Na bupuzi yenye uko nayo. Ito abana ba achana bama okomba komba bi.
Chris wazatikuya. Unatokea wapi?
Kwa rafiki yangu.
Unatokea kwa mwanaume?
Hapana kaka. Nilikuwa hapo tu mbele ya kwa rafiki yangu.
Nishika kuambia mara ngapi kisi uko naanza fanya bimwa vitu vyenye havina akili. Kwa nafanya kitu kia akili. Wewe unafikiri wale watu wangeuana shingelipa mtu wa watu.
Banani kaka?
Ule mzee na ule mzee rafiki yangu na kila kigarso bangeuana.
Kigarso kia wapi? Mbona mimi sikijui? Mimi nilikuwa tu hapo mbele.
Sema kwa niangalie, fungula macho. Toa macho hivi. Unaona ule mzee anasema bongo kisha unataka kunisingizia bongo. Sema kweli, Mungu akusaidie dhambi zako. Ukisema kweli unaenda mbinguni. Ulikuwa nafanya nini na ule garso mpaka nakukuta mnyumba ya watu? Mko natoka kufanya nini? Ushaanza soma madevoir mnyumba ya watu.
Hapana, yeye aliniita tu pale aniulize tu, wala kufanya chochote.
Alikuita kuuliza, alikuuliza nini?
Alikuwa niuliza tu.
Niko nakuuliza venye alikuuliza na unakaa kimya, alikuuliza nini? Nakwambia hivi. Ule garso iko na bibi. Na tabia yake iko najivunishia kama kwanza nakuwaka Freemason. Akikia kutoa kafara hapa juu apate makuta ingine. Wao hujui kama nakuwaka Freemason. Iko anacheza chezea mwanamke ya watu, akichezea we binti hivi, we mwanamke fia je na utazaa. Anakuharibia maisha yako, anapata makuta. Ndoko naendelea kucheka naye.
Hayo unayonifanyia mimi, ipo siku atakurudia, maana usimcheki mamba kabla hujavuka mtoni. Sijui nilikukosea nini mimi Chocolate,
Kwa hiyo subiri kwanza. Mimi ndo niliyekufanya wewe ukawa kiwete.
lakini tambua kwamba kabla mimi kuwa hivi kuumwa, nilikuwa nakugharamia kila kitu ambacho uwezo wangu ulikuwa unapambania kwa akili yangu.
Unasemaje wewe?